Wahubiri wengi hasa wainjilisti wamekuwa wakikemea swala la kuacha dhambi na kuwaambia watu usipotubu utakufa, usipoacha dhambi utakufa, usipomrudia Bwana hautaenda mbinguni. Mwana wa Mungu, sikia nikwambie, dhumuni na lengo la Yesu Kristo kuja duniani walikuwa ni hao wenye dhambi ambao ni mimi na wewe. Sisi tulikuwa wenye dhambi, ilibidi yeye aache kiti chake cha enzi aje kwa ajili yetu sisi, aje kwa ajili yangu mimi niliye mwenye dhambi. Jukumu lake kubwa ilikuwa ni kunikomboa kutoka nilikopotea na kunileta kwenye enzi yake na kunisaidia na kunifundisha namna ya kuiacha dhambi. Mwana wa Mungu, yamkini liko jambo limekuwa likikusumbua kwenye maisha yako. Kuna watu tumetenda maovu ya sirini, tumejikatia tamaa, na kuna muda tumeambiwa maneno na wacha Mungu kuwa sisi ni wenye dhambi. Kuna muda nafsi zimetuhukumu, lakini leo ninalo tumaini jipya kwenye maisha yako. Yesu anakupenda hivyo ulivyo. Alikuja kwa ajili ya hizo dhambi. Tunaona wakati Yesu anahukumiwa, watu walipiga kelele wakasema wanamtaka Baraba ili Yesu asulubiwe. Yule Baraba ilikuwa ni mimi na wewe, ilikuwa ni wewe na ndugu zako, ilikuwa ni wewe na ukoo wako. Ndiyo maana walipiga kelele Baraba uachiliwe. Ililazimika Baraba atoke gerezani ili Yesu abebe dhambi na laana za Baraba. Ilitakiwa Baraba awe huru bila kuhesabiwa maovu yake, bila kutizama hukumu zake, bila kuangaliwa alikuwa muuaji, ameua watu wengi, lakini Yesu alibeba hatia za Baraba, na Baraba ni mimi na wewe. Baraba ni huyo ambaye alikuwa mtenda dhambi, lakini Yesu hakutenda dhambi. Yesu hakuwa mwenye dhambi. Yesu hakuwa mwenye dhambi. Ilimlazimu Baraba aachiliwe huru, alafu makosa ya Baraba atwikwe Yesu. Ndio maana anasema leteni mizigo yenu kwangu, nami nitawapumzisha. Mwana wa Mungu, kama Baraba aliachiliwa akaenda zake na hakuhukumiwa, Baraba aliachiliwa huru, na wewe uko huru. Nami ninatangaza uhuru wako. Dhambi zimekuachilia, magereza yamekuachilia, hukumu zimekuachilia, hizo laana zimekuachilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni mshindi, na zaidi ya kushinda tunaye anayetushindia.